Mwambie yako zaa. Nawaambia kasheshe sio kwenye ujana, kwenye uzee. Sema amen. Kwenye ujana ukiwa na katoto kamoja poa. Si maisha yanakuwa simple. Sasa chagua wewe uishi simple maisha ukiwa kijana, na ukiwa mzee upambane. Au upambane ukiwa kijana, ukiwa mzee uishi maisha simple. Sema amen. Maisha mazuri tu. Tayari umeshaweka ramani ya watoto wako. Sema amen. Mshike yako mwambie zaa. Hujachelewa bado. Mimi ukitaka kuongeza watoto hata watano na kuombea tu, pokea upako. Sema amen. At least uwe na watoto wanne, watano, ni baraka. Ukitaka saba, hiyo ni nzuri pia. Piga picha tu, usidanganywe na vitu vingi vinavyoendelea duniani. Piga picha tu mzazi wako kama na watoto 9, tafuta mzazi mwingine ambaye alikuwa na katoto kamoja tu. Uone nani ana pressure zaidi na wamezeeka tayari. Sema amen. Huyu anatafutiza. Huyu ukiwa na watoto wengi ni baraka. Sema amen. Mwenye katoto kamoja atakuwa na mpaka anaona kama anakalemea, kama anakaonea vile. Sema amen. Lakini watoto wakiwepo ni baraka. Ushauri wangu, zaa. Nakwambia wazi, fanya nini? Watoto ndio furaha ya uzeeni, sio hela. Hamtaki kupiga makofi eh? Narudia, watoto ndio furaha ya nini? Sio hela. Kitakachofanya uwe na furaha ukiangalia sio hela, ni unapoona picha zako zinatembea, sura zako zinatembea. Kuna wakati hata gari ukiwa nalo halina raha tena. Nyumba ukiwa nalo hata liwe kubwa namna gani unatamani mpaka uliuze. Lakini watoto unatamani kuwashikilia tu.